Yourself, maybe pastor don't tell people this, but this is the high point ya kila kitu ambacho unaweza fanya relationship yako na Mungu. It is come to the Lord's Passover and participate. Bwana apate sifa. Hallelujah. And he himself said, you do it until I come. Bwana asifiwe sana. Na ukiweza kufikiria kwa ndani, it has meaning. It can mean if you are not participating, then alisema huna ushirika na nani? So when he comes, wewe anjihesabu tu wewe huko hata mbingu utakuwa. That's maybe simply what the Bible is saying. Because if say do it until kisikia hiyo, say Lord, I'll drag myself to come and do that and participate. May God bless us. Chapter 11. I start verse 24, 23. For I have received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Yes, supersede this one. If you want to remember his death, then it is here, not on Sunday, the resurrection day.
Tushukuru Mungu Mtakatifu Jehova ishie mahali pa juu mbinguni, Baba wetu, njia jinsi ya pekee na wakati wa pekee Baba, tunaenda kula mwili wako ambaye umesema ndio kumbusho letu Baba.
Give us Lord.
Tunaomba tunapokula Baba, utuweke nguvu ili tupate kupigana na maovu yote yako mbele yetu. Baba, tunakukaribisha kwa njia pekee na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In the same manner, after supper, that is verse 25, after supper, he took the cup, saying, "This is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." The Lord's death until he comes. Naomba ombe kimoyomoyo ninapoomba kwa ajili ya divai. Mtakatifu Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako. Asante kwa siku bora ya leo ya makumbusho ya ushindi katika Kalvari na kwa kumwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Tusamehe makosa yetu, tusamehe dhambi zetu tulizofanya katikati ya juma. Na ondoa chuki, ondoa kila jambo lote ambalo lingeweza kutufanya kutenganishwa na wewe, na utupate kuingia katika ushirika tunapofanya makumbusho hayo. Na tutakapokuwa tumetoka hapo, tupatie nguvu za kiroho na kuweza kuwa na uhusiano na experience with you, our Lord. So as we partake the bread and the wine, may you sanctify us and make us ready for your coming. In Jesus' holy name we pray. Amen.
Ya msalaba, naende ya msalaba, sing. Naende ya msalaba, ni mnyonge mbovu, yapitayo naacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe Bwana.
Najivunia uzima ule wa milele msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi moyo wangu ili nitakaswe. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi moyo wangu ili nitakaswe. Msalaba wa Yesu nikae karibu, msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi. Msalaba wa Yesu nikae karibu, msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi, chemchemi ya kuponya dhambi. Tushangilie ukombozi wa ulimwengu pale msalabani, tumekombolewa na sasa sisi tuko huru kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari. Tushangilie ukombozi wa ulimwengu pale msalabani, tumekombolewa na sasa sisi tuko huru kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari. Msalaba wa Yesu nikae karibu, msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi. Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi. Msalaba wa Yesu nikae karibu, msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya. Wimbi la damu ya Yesu linatutakasa, aliumia kusudi tupate uzima. Wimbi la damu naona naingia, natakaswa. Bwana asifiwe sana, utakaswa, utakaswa. Sioshi dhambi zangu bila damu yake Yesu, apendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa yangu.
Kila mmoja amepata mkate. Na kama tumepata sote, tutumie mkate kwa pamoja. Na hao ni wale watoto ambao wanachelewa. Nafikiri tunatumia mkate kwa pamoja. Mzeituni. And you know the experience from there, ndio journey ikaanza ya Calvary, ikaanza Gethsemane, ikaanza Gethsemane. From Gethsemane to Calvary. That is the story of the cross. Ilianza katika chumba kikubwa baada ya kufanya remembrance, akaenda mlima mzee, akaenda Gethsemane. Gethsemane kila kitu kikafanyika. Chakula cha mchana. Stanza 1 and stanza 2. Ukifika ya pili tunapoimba
Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. La kunisafi sina, ila damu yake Yesu, wala ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Safi sina, ila damu yake Yesu, wala dhuru tena, ila damu yake Yesu.
Huenda hatutakuwa na departmentals kwa sababu ya muda. Nafasi.